Walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena,
Toa, toa, wacha kulialia, toa tu.
walijua nitabaki kama nilivyo,
Ee Mungu tu.
walizani sitoweza kusimama tena.
Mungu akiwasaidia mkienda na gari kwa barabara, mkipata pesa nyingi, leta mingi mingi hapa.
Yalikuwa ni maneno yao,
Hiyo mingi mingi inawafungulia malango makubwa makubwa.
mipango yao,
Oh, haleluya! Bwana Yesu atukuzwe.
maneno.
Na hiyo itaondoa yule mzuiaji, maana sadaka inakuwa manukato mazuri mbele za Mungu. Ya Abeli iliongea na hata yako itaongea. Oh, haleluya! Ya Abeli iliongea. Ukitoa kwa moyo mzuri itaongea, ukiwa mkarimu itaongea, na ikiongea mbingu itafunguka. Oh, haleluya! Kuna mwanamke mmoja kahaba alimwagia Yesu marhamu mazuri, mpaka Yesu akasema atakumbukwa popote injili ya ufalme itakapohubiriwa. Na nyinyi mnafanya mnafikiri, wewe fanya. Harambee inakuja ya vyombo, toa kwa moyo, toa hata kama ya eti moja mbili, wewe toa, na ukipata ingine ongezea.
Wakanihukumu,
Amini Mungu ya kwamba Mungu ninataka kufanya jambo hili, tendo hili, na nione ni nini utakayeyatendea. Kwa sababu wanatuimbianga nitasimama kwenye mnara niyaone atakayotenda.
hawakujua umekalia kiti cha rehema, hawakujua wewe ni Mungu wa rehema, hawakujua umekalia kiti cha rehema.
Nitasimama mimi kwenye mnara niyaone atakayotenda.
Shangaze washangaze wajue wa rehema,
Nitasimama kwenye mnara niyaone atakayoyatenda.
shangaze wajue, washangaze wajue wewe unayejibu kwa moto.
Mungu anaenda kukusaidia. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu umenielewa juu ya vitu vyote, ya kwamba huanzia katika ulimwengu wa roho.
Adui tutaibika,
Sasa tunataka twende sasa kwenye kiini cha maombi.
waliosema hatuwezi tena, wajue upo Mungu wetu,
Biblia inasema katika Mwanzo 22:17, katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko bahari, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Uzao wa Ibrahimu ulipewa kibali na Mungu cha kumiliki milango ya baraka ambayo adui alikuwa amekikalia. Uzao wa Ibrahimu ni wateule wa Kristo hivi sasa.
Wanadamu kumbe ndivyo walivyo,
Kama Mungu alimwambia Ibrahimu uzao wake utatawala malango ya maadui zake, ninataka nikutabirie katika ibada ya sasa ya kwamba uzao wako, wazao wako wanaenda kumiliki malango ya maadui zako.
Bwana wanadamu
Mimi Peter mtumishi wa Mungu,
ukikosea jambo hawawezi
na wewe ndugu na dada uliookoka ni uzao wa Ibrahimu na ni warithi sawasawa na ahadi ya Mungu. Wagalatia 3:23-29 inasema kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kama kuna siri kubwa katika neno kumiliki milango ya adui. Kama unavyoona kuna utawala wa kiserikali katika kila eneo, ndivyo hivyo ilivyo shetani naye na jeshi lake anao utawala katika kila eneo. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ina maana ya kwamba ukisoma Waefeso 6:12 ndivyo inasema, unashawishika kujiuliza kwamba hao maadui zetu ambao ni falme za kipepo, mamlaka za kishetani, wakuu wa giza na majeshi ya kipepo wabaya, huwa wako wapi? Ni serikali ya kishetani inayotawala ambayo wewe mteule wa Kristo una mamlaka kuliko hiyo serikali, ila tu kama utaitumia hiyo mamlaka yako ya Kikristo kwa maombi. Kama ambavyo unapohamia mtaa fulani na kijiji fulani, utaripoti kwa viongozi wa kijiji au mtaa, ndivyo hivyo Ulimwengu wa roho wa giza una viongozi wa kipepo katika kila eneo. Hivyo ili ulikamate eneo hilo, ni lazima uwashinde viongozi hao wa kipepo. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Haleluya! Mzee Chochi, mahali hapo unakaa, usipigane na watu, pigana na ufalme wa giza. Na tukishinda katika ulimwengu wa kiroho, wale watu walioko hapo watasubject kwako. Haleluya! Katika eneo la maeni usishindane na kupambana na wakaaji, wale majirani waliokusalimu na wasiokusalimu. Wewe shindana, vita vyako viwe katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe.
Yalikuwa ni maneno
Vita viwe katika ulimwengu wa roho. Mahali unafanyia kazi, usijali ni nani anafanya kazi ile unafanya. Pigana na maroho yanayowazuia watu wasifaulu, na utasonga mbele. Sijui kama mnanipata, na kama mmenipata, Bwana Mungu awabariki na watende mema. Ujumbe wangu ni mrefu, sitaki nimalizie. Sitaki niendelee kupita hapo. Kumbe ili upate eneo fulani kwa ajili ya kitu fulani chako chema, inabidi kwa maombi umpinge mkuu wa giza wa eneo hilo. Ukisikia watu wanaanza jua ni mkuu wa giza, ana wivu kwa sababu katika ulimwengu wa roho ameona kuna mafanikio inakuja. Katika ulimwengu wa roho ameona kuna upenyo. Katika ulimwengu wa roho anaona kuna pesa pesa zinakuja, na anaanza. Katika ulimwengu wa roho anaona unaenda mbali, na anawafuruka. Anaharibu amani na mume, anaharibu amani na majirani, analeta vita. Yaani mnakuwa watu wasioelewana, unashindwa ni kwa nini? Kumbe ni adui. Biblia inasema wateule watakapokanyaka mahali popote watakapopanyaka patakuwa pao. Maana yake watakuwa na mamlaka ya kubadilisha mahali pale kwa jina la Yesu. So mahali pale ulipo, naomba ya kwamba iwe mahali pako kwa jina la Yesu. Mahali ambapo unakaa iwe mahali pako kwa jina la Yesu. Na leo ukienda kuomba, omba ukimtoa aliyekaa katika mlango wa baraka yako. Sijui kama umenipata. Omba kumtoa mtu aliyekaa katika mlango wa baraka yako katika ulimwengu wa roho. Omba ukifungua mlango wa baraka yako kwa imani, chukua baraka yako ili iche ionekane katika ulimwengu wa mwili. Anza kufungua. Alafu mama waanze kunisaidia kufungua kari langu katika ulimwengu wa roho. Anza kufungua maisha tofauti, huduma tofauti. Anza kuomba. Anza kuomba. Ninakupa kazi, anza kuomba. Fungulia. Kuna lango mahali fulani na linaenda kufunguka leo leo leo. So kalia hapo, fungua. Fungua. Na kama kuna kitu umepoteza leo, ninakusaidia, tunafungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu amekufungulia mlango wa baraka mbele yako. Ni kazi yako tu kupambana kwa njia ya maombi ili upate baraka zako ambazo utazipata ndani baada ya kuingia kupitia mlango huo.
Ukikosea jambo
Ufunuo 3:8 nasema, nayajua matendo yako na tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Ya Mungu amekupa mlango. Kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Leo toka hapo ukiambia jirani, mimi kuna mlango nimefunguliwa.
Hawajui mawazo
Haleluya. Na Isaya ile tulisoma ya kwanza inasema kwamba mlango yako au milango yako itakuwa wazi. So baraka zilizoahidiwa katika andiko hili hazitakuja kwako pasipo maombi. Kile nataka ni kuomba. Leo ondoa maadui waliokaa katika milango yako ya baraka. Fungua milango yako yote ya baraka. Chukua baraka yako. Baada ya kuomba maombi ya toba ya kweli na kuacha uovu na kuomba, omba maombi
Washangaze adui zetu
ambayo Mungu amenipa kusaidia. Hebu nataka mtu aombe kidogo na mimi na kisha namalizia. Na ninapomaliza kuomba hapa sitafanya maombi kwa mtu mwingine. Oh, inamisha kichwa chako, sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Ninakushukuru, ninakuabudu pekee wewe Mungu uliye muumba wangu, muumba wa mbingu na dunia. Asante kwa siku ya leo na asante kwa uzima ulionipa katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa ufunuo huu ambao umempa mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Umesema katika neno lako katika Mathayo 16 mstari wa 19 kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga litakuwa limefungwa hata na mbinguni. Leo na wafunga maadui zako wote walioshikilia milango yangu ya baraka katika ulimwengu wa roho, na wafunga kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, na watupa kuzimu maadui wote walioshikilia milango yangu ya baraka. Adui aliyeshikilia mlango wangu wa kupata baraka, baraka ya mchumba, ninaharibu yule adui na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia eneo langu la biashara hata sipati faida nitakayo, ninamharibu huyo adui na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia uchumi wangu ninamharibu na kumwangamiza huyo adui kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui anayenichimba kazini, anayenipangia downfall, anayenipangia madhara, anayeleta fitina, uchawi na uganga mahali ninafanya kazi, ninamchoma leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achomeke, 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 achomeke. Adui aliyeshikilia ndoa yangu hata ikawa na mikokoro kila siku, na mharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia kazi yangu ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia kipato changu na kuniletea madeni yasiyoisha, na mharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia ufahamu wangu na mharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia
Washangaze wajue wewe unayejibu kwa moto. Yahweh,
Washangaze wajue,
washangaze adui zetu Baba,
washangaze wajue,
waliosema tutaibika Baba,
washangaze wajue,
waliosema hatuwezi tena,
washangaze wajue,
wajue upo Mungu wetu,
washangaze wajue,
wajue wewe tunayekuabudu.
washangaze wajue.